Dakika 10 bila shaka ni furaha yetu kuweza kujumuika nawe ikiwa ni majira yetu ya Afrika Mashariki, na moja kwa moja kama ilivyo kawaida yetu ni furaha yetu kuweza kujumuika nawe kipindi kama hiki. Naam, na bila shaka kipindi Peupe ni kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku kuanzia juma linapoanza, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, na kama nilivyotangulia kutaja ni kwamba ni kipindi ambacho huwa kinakujia kuanzia saa 11 mpaka mwendo wa saa 1. Kwa hivyo maana ya kwamba leo ikiwa ni siku ya Jumatano, ni tarehe 24, ni mwezi wa tatu, ni mwaka 2021, maana ya kwamba ni siku ya tatu tukiwa na kipindi kama hiki katika juma hili. Kwa hivyo ni furaha yetu kwa mara nyingine tena kuweza kujumuika nawe tukiwa na wingi wa imani kwamba tutakuwa pamoja nawe ama kuweza kupiga gumzo kuhusiana na masala ambayo tutakuwa tukiyazungumzia kwa jumla katika kipindi kama hiki. Maana kwamba tutakuwa tuna stream live katika ukurasa wetu wa Facebook. Wewe kwa hivyo jihisi huru kabisa kuweza kutundika comment yako pale, likes zenu vile vile, tukipata fursa nafasi ya kuweza kuziangazia tutaweza kuwatambua. Kwa hivyo hivyo ndio namna ambavyo kipindi Peupe huwa kinatiririka, na kumbuka katika kipindi kama hiki unajumuika nami Jonathan Mwanzia, na bila shaka kama kawaida kufanikisha kipindi huwa niko na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na kama kawaida tunasema kwamba njia nzuri ya kuanza kipindi ni kwa kuweza kupeana maamkizi. Karibu.
Shukran sana Jonathan Mwanzia, na mimi nasema ahlan wa sahlan wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu ambao mko mnatuangalia kila wakati tunapokuwa hapa studio nyakati kama hizi 11 hadi saa 1 jioni. Kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, na kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na wote wanaohusika katika kufanikisha kipindi hichi, nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote, na naanza kwa kuamkua assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni.
Wa alaikum salam. Asante sana Star kwa kuweza kujumuika nasi siku nyingine kama leo. Sijui umeshindaje mzee wangu?
Nashukuru sana ndugu yangu Jonathan, alhamdulillah, nashukuru, lakini kama unavyojua nyakati ni ngumu hizi.
Naam. Naam. Kweli.
Masuala ya kiuchumi tumeyajadili hapa kwa mapana na marefu, na kiwango kile ambacho watu wamefikishwa sasa hivi, wengi wamedhikika na wengine hawana mioyo ya kuweza kujitweza hadhi akawa waomba.
Sana.
Kwa hivyo kila mmoja anachukua anajikuna pale ajipatapo.
Sana sana.
Naam,
Na changamoto tulizonazo bila shaka za masala ya COVID-19, tukiambiwa kwamba tuko katika awamu ya tatu ya maambukizi kama haya, wengine wakiulizana, maanake mambo hayo pia tumeyazungumzia sana nawe katika kipindi kama hiki na tukayaweka peupe, hata kuhusiana na masala ya chanjo, wengi wakiuliza kwani ile awamu ya pili ya maambukizi kama haya ya COVID yalikuwa lini, wakati tuambiwa kwamba tuko katika the third wave.
ndio nakwambia third wave.
Naam.
Alafu kuna maneno muhimu sana yanatumika kwenye maelezo ya ugonjwa wenyewe. Kuna neno strain na kuna neno mutative
All right. Na variant, kitu kama hiyo. Those are words which variant.
na variant.
All right.
Kwa hivyo kama ni wave, kama ni wimbi la tatu, sasa swala linakuja ni variant ya ngapi,
All right.
ni strain ya ngapi? Tumeelewana?
Sana.
Imemutate mara ngapi? Nakumbuka kumsikiza mtaalamu mmoja akizungumza kuhusu, kwa mfano Kenya, ikiwa kuna Chinese, kuna UK, kuna South African, yani kuna kama aina 27 ya ugonjwa huu ambao yashaingia Kenya. Aina
Aina sasa. All right.
kuna uliotoka kwa kina Mwanzia, uliotoka kwa kina Stambuli, uliotoka kwa kina Bragen, uliotoka kwa kina Tido. Sasa tushafikisha 27. Suala sasa la kijingajinga lataka wataalamu kulifahamu.
Naam.
Iwapo tushafika la 27, hii chanjo unaotaka kunichanja ni ya kuzuia ipi au aina ipi ya ugonjwa? Ni wa kwanza, ni wa 27, ni wa tatu, ni wa 10, ni aina ipi? Kwa sababu kila aina ina namna yake.
Kuna namna yake na inategemea ni kwamba labda aliyouleta ametoka labda taifa gani na namna gani, labda maambukizi yale yalikuwa yanajinyambua namna gani katika taifa kama lile, sio?
Ndio hilo neno mutation, la badilika badilika.
Mutations, all right.
Na kumbuka nimekuambia kwamba kila mtu ana zaidi ya mamilioni ya virusi ndani ya mwili. Kwa hivyo si kitu cha toka nje.
Alafu kuna masuala ya chanjo. Kuna watu wanazungumza, wataalamu wasema mRNA ni kama kitu ambacho kitakuja ili kibumburushe vitu vilivyomo ndani yako ili vianze kama ili oe jamaa.
Ndio.
Zamani tukisema neno mwajix, yani mwajiwa jamaa, ili waanze na wao wapambane. Sasa ni mjadala mrefu wa kitaalamu,
Naam.
lakini kama jana nilivyogusia, kuna bwana ametoa kitabu ambacho anazungumzia ukimwi, lakini nikasema kwamba katika maelezo yake ameeleza vipi nchi za kimagharibi baada ya vita vya pili vya ulimwengu waliweza kukaribisha watu kwenye maabara zao, watu ambao walikuwa hawendi kwenye mfumo wa siasa moja, hawa na mfumo wa kibepari, hawa na kikomunisti, lakini wakawakaribisha kwa sababu ni watu wa kutoka bara Europa.
Naam.
Lakini na wale nao wakawa na malengo katika maabara yale, walipopata fursa wakachafua utafiti fulani ulikuwa ukifanywa kuhusu chanjo, au pengine si kwa kuchafua, lakini kwa kuwa walikuwa hawajaelewa vizuri kwa takikana nini. Lakini mwandishi mwenyewe tutakuja ajadili, anasema kwa no, walikuwa wajua, hususan yeye alaumu wanasayansi wa kutoka Urusi kwa walifanya ikawa sumu ile chanjo ambayo ilikuwa ni ya smallpox, tete maji nafikiri.
Naam. Ndio.
Baada ya muda WHO wakaja wakaomba wapawe ili waweze kufanya kazi nayo. Kumbe kule kukoseka au kule kusudi waliofanya, ile kusudi waliofanya kugeuza ile dawa ya chanjo ndio iliyosababisha ukimwi, anavyosema huyo mwandishi. Na si mwandishi wa gazeti, ni mwandishi ambaye ni mtaalamu kwenye nyanja hiyo.
Na ndio pale nafikiria kwamba nikakucheshawiza nikasema kwamba kwa mara ya kwanza nami nikapata fursa, nafasi ya labda kuelimika upande huo, Wakati ambapo sisi nadharia iliyopo kuhusiana na chimbuko la masala ya AIDS, sisi kutoka Afrika tunajua kwamba ni kujamiana kwa sijui sokwe na binadamu, kisha virusi kama hivi vikapatikana.
No.
Kwa hiyo ameieleza pia.
Na yeye ameeleza kwa urefu, ameeleza hiyo monkey bite aita, ameieleza kwa urefu sana, lakini jina kabisa yeye, jina la lile buku lake AIDS Biological Warfare.
All right. Okay.
Naona na wallahi kuna watu waona mbali, aitwa Thomas E. Bearden, ameandika kitabu hichi katika miaka 80 na kuanzia kama ukurasa wa 10, 11, 12 amekwenda ndani sana, ameingia ndani sana kwenye masuala haya na ameweza kutoa ushahidi wake kwa vile anavyosema kwamba kwenye ukurasa wa 5 na nanukuu, "A great Soviet first strike to finish us has already been accomplished. The new Pearl Harbor." Pearl Harbor ni mahali ambapo ilisababisha vita vikuu.
Vya pili bila shaka.
"Has already happened," asema. "The enemy has already overrun our Maginot Line. We are at our Dunkirk. There are no boats waiting and there are none on the way." Hapo yeye andika hichi kitabu miaka 80, ajaribu kujieleza kwa basi, na wala hapa ambapo tushachapwa hakuna boti za kuweza kukimbia wala hakuna boti zijazo.
Akipatiana mfano akipigia Pearl Harbor. Okay.
The great Soviet first strike has been delivered with surreptitious biological warfare, not with nuclear weapons or ground forces.
Bila shaka mambo ana nafikiria kwamba jana tukizungumza kuhusiana na masala ya silent weapons for quiet wars, bila shaka nafikiria kwamba makusudi ukakileta hiki kipande na kama unavyotaja kwamba it's a biological warfare, very unfortunate. Na tunapozungumzia masala ya AIDS, ikiwa ni masala ya depopulation na using this biological warfare, kwa nini Afrika, ikiwa labda chimbuko ilikuwa kama unavyotaja kwamba our Waamerika wakawa na ule wepesi wa kuwaachia maabara Warusi wakafanya vile walivyofanya katika ile chanjo ya tetemaji smallpox, kisha mambo kama hayo kama ulivyoeleza jana vizuri. Lakini kwa nini tuathirike sisi wa Afrika zaidi inapokuja katika masuala ya AIDS, wakati ambapo mataifa ya Ulaya AIDS inaua kama inavyoua huku Afrika, na antiretroviral za hizi drugs ambazo tunaletewa kweli zinasaidia labda katika kupunguza makali, lakini nazo labda kuna mwanandani inapokuja katika tembe kama hizi.
Unajua, kwanza muhimu Mwanzia ifahamike kwamba kama ninavyokuambia mimi na tuseme tufute hii mambo ya ni nani, tuweke hivi ili anayetuangalia tusikiza aweze kufahamu.
Sawa. Mhm.
Mimi nimepata fursa ya kuweza kutafiti na kuunda kitu fulani ambacho naamini
Mm. Mm.
kitaleta afueni, kitaleta nafuu iwapo patatokea kitu cha kudhuru umma.
Mhm. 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 Mhm.
Katika kufanya hivyo, mimi ninaona nikualike au nialike mtu ambaye ingawa hatukubaliani kisera zetu za kisiasa, lakini ni mwenzangu,
Mhm. Mhm.
sawa.
Sawa.
Lakini kumbe yule akija ankuja na dhana ya kwamba itakavyokuwa, hata kama mimi naja huku kumsaidia, lakini nikipata fursa mimi, kwa nini jina asifike huyu? Maanake itakavyokuwa tukishaunda atasifika huyu Stambuli, mimi nitaambiwa tu nilikuwa kwa msaidizi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo katika fursa ile mimi kuna mahali nilikuwa nina uwezo wa kuingia sehemu ambazo Stambuli mwenyewe pia aniruhusu, kwa sababu hakujua nia yangu mimi ya kukubali kusaidiana na yeye ni nini.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nilipoingia mimi, kuna siku niligeuza patent, ule muundo, zile chemchem za kuundia ile dawa niligeuza, lakini naye hakupata fursa ya kuweza kutafiti na kuiona.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ikaja oda kutoka kwa WHO kuhusu tetemaji, kama kuna dawa, tukasema kwamba Stambuli akasema kwamba iko, mimi ninayo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wakapawa WHO kwa mujibu wa maelezo ya huyu bwana, wakenda wakaitumia, lakini pale ndio palikuja chimbuko la hiyo ugonjwa wa AIDS, kwa sababu ilikuwa ni virology, ni virus ambayo ilikuwa ishajiunda au ishaundwa ili kuweza kufanya kitu ambacho wale Warusi wa scientist wale wataalamu walijua kwamba hichi kwa Europe nzima, hii capitalist nations wakitumia hii au third world nations, hili ndio tukio litakalotokea.
Mhm. Sawa. Mm. Mhm. Mhm.
Na wale wakafanya Latin America, Afrika na kidogo katagua Haiti.
Mhm. Mhm.
Sawa.
Sawa.
Kisha Haiti ndio chimbuko la kuweza kurudisha ule ugonjwa urudi bara Amerika, kwa sababu palikuja watu ambao wapenda kujamiana jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, waume kwa waume, ambao walipokuja Haiti wao wakaanza kufanya mapenzi na vijana wa pale, ambapo wao wale watu wa jinsia moja hawakujua kama hawa wamedungwa chanjo fulani, na hawa waliodungwa chanjo wao jua ile chanjo ya kuzuia ugonjwa wa tetemaji.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hawa wakaweza kuwaambukiza hawa watu wa jinsia moja kutoka San Francisco. Ameutaja mpaka mji wenyewe San Francisco. Hawa watu wa San Francisco wakupenda mapenzi ya jinsia moja wakarudi nao Amerika, na kule wakaendeleza ile maisha yao wanaoishi.
Mhm.
Kwa hivyo wakawa wausambaza kule, umeelewa?
Naam. Sana.
Na ametoa mifano mingi kwenye hicho kitabu. Kwa mfano nikinukuu kwenye ukurasa wa 7 asema, to meet the viral biological warfare weapon, however, we must develop electromagnetic healing.
Mhm. Mhm.
Naona tiba yatoka wapi? Electromagnetic healing. In an important article, SDIs versus the Plague, mwezi wa 3 tarehe 8 mwaka 1988 ukurasa wa 6.
The Washington Times revealed a startling Pentagon conclusion that the Soviets may counter SDI with genetically engineered weapons. Valentin Falin, chief of the Soviet Novosti press agency, is quoted as saying, "We won't copy you anymore. We'll take asymmetrical means with new scientific principles. Genetic engineering could be a hypothetical example. Things can be done for which neither side could find defense or countermeasures, with very dangerous results. If you develop something in space, we could develop something on Earth. These are not just words. I know what I'm saying." Mwisho wa kunukuu. Sasa mwandishi asema the genetically engineered Soviet counterstrokes exist and are already being taken. This book tells you what the asymmetrical means, new scientific principles, and genetically engineered weapons are. Narudia mwanzia.
Sawa.
The genetically engineered Soviet counterstrokes exist and are already being taken. This book, he aids Biological Warfare, tells you what the asymmetrical means, new scientific principles, and genetically engineered weapons are. Kwa hivyo hichi kitabu kikipata cha kueleza sasa hizo silaha ambazo wazitaje nyamavu. Kwa hivyo vita ambavyo havina kauli, kimya kimya, ni nini?
Ndio. Kwa hivyo nafikiri kwamba tutakuja kutenga wasaa tuweze kuzungumzia hiki kitabu kwa mapana na marefu insha Allah, na nafikiri kwamba ni kati ya mambo ambayo katika kuweka mambo tu kwa muktasari ile recap, kati ya mambo ambayo tuliyagusia gusia jana wakati tukimalizia malizia kipindi. Lakini tukianza kipindi jana, nataka kuamini ya kwamba Star tulizungumzia mambo mengi ambayo yalikuwa na mafungamano vile vile na taifa letu jirani la Tanzania, haswa tukizungumzia kuhusiana na jinsi hali ilivyo, simanzi walionayo ndugu zetu. Ama leo nafikiria kwamba ndugu wa Tanzania na viongozi kutoka Mwanza wamepata fursa, nafasi ya kuweza kuuaga mwili wa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Na kwenda mbele ni kwamba baada ya hapo ni kwamba mwili basi utaelekezwa Chato, ambapo siku ya kesho Alhamisi kufikia siku ya Ijumaa basi itakuwa ni harakati za mazishi pale Chato, ambako ndio nyumbani alikozaliwa bila shaka hayati John Pombe Joseph Magufuli, na ni katika mkoa wa Geita. Kwa hivyo pia hayo ni mambo ambayo jana sana sana tuliweza kuyagusia katika kipindi wakati tukianza na zaidi, lakini tukajikita baadaye baada ya kama kipindi cha saa moja tukazungumzia sasa masala mazima ambao ndio sasa tunayaangazia kwa muktasari kuhusiana na masala ya silent weapons for quiet wars. Ni mambo ambayo vile vile tuliweza kuyazungumzia. Labda kabla tujaingia katika mambo haya, maanake tulikuwa tumepromise na tumetoa ahadi kuanzia siku ya Jumatatu kwamba tungekuwa na mtiririko wa kitabu kama hiki, na nafikiria kwamba tushafanya ule utangulizi jana. Nafikiria kwamba tumezungumzia mambo mazito, na leo nataka kuamini ya kwamba kuna vile ambavyo labda umetupangia katika kipindi namna tutaweza kutiririka, lakini tusisahau ya kwamba kuna swala moja ambalo huwa tumelizungumzia katika kipindi hapa, na nataka kwamba uliweke peupe kwa faida ya mzazi na kwa faida ya walimu na kwa faida ya mwanafunzi. Watahiniwa takribani milioni 1.2 wamemaliza mtihani wao wa KCPE leo, wanarudi nyumbani, na kuna wale ambao tayari wamefunga takribani wiki 7 watakuwa nyumbani, na nataka kuamini ya kwamba zaidi ya milioni 1.7 wanafunzi KCSE siku ya Ijumaa watakuwa wanaanza mtihani wao wa kitaifa. Kesho watakuwa wanafanya rehearsals, lakini ila kusikitisha zaidi Star ni kwamba mtihani kama huu unafanywa wakati ambapo kuna takribani kisiwa kwamba na takwimu ambazo kulingana na shirika moja hapa ambalo linajiita African Institute for Development Policy. Ni idadi ambayo haijathibitishwa na Wizara ya Elimu, lakini wanasema kwamba vijana mabanati takriban 30,000 kati ya umri wa miaka 10 mpaka 19 wamekalia mtihani, baadhi yao wale ambao watakalia mtihani siku ya Ijumaa wakiwa wajawazito wapi? Mahospitalini. Na bila shaka hawa ni matineja, wanaitwa teens, ni matineja. Kukawa na mjadala wakati wa COVID na wakirudi hao watoto, na jambo hili tukalizungumzia hapa ya kwamba kuna harakati fulani, na kwa faida ya hawa wote ambao nimewataja washikadau katika sekta ya elimu, nataka uliweke wazi labda kuhusiana na hii idadi ya hawa ambao wanatungwa mimba inashtusha kwamba wakati umewadia, na wengi wakihisi ya kwamba kuregeshwe labda somo la ambalo lina mafungamano na masala haya ambao wanasema ni sex education. Wengine wanasema kwamba kile kitengo cha wakati tukiinukia kulikuwa na guiding and counseling department katika mashule, lakini kama ni kama kimepuuzwa kwa kiwango fulani. So maybe going forward, kwenda mbele, na kuna wakati ukasema kwamba wazazi tuwe makini, sawa, haya ni mambo yametukuta, changamoto tulizonazo, lakini tuangalie labda ikiwa kutakuwa na msukumo ya masomo kama haya kuzungumziwa labda shuleni, yatakuwa yanazungumziwa katika labda mnasaba upi?
Swala zuri sana, lakini jana tuligusia, nikakwambia kuna kitabu chaitwa Countdown
Ndio.
ambacho kinaeleza namna gani
No.
kuna mashirika ya kimataifa, kuna mashirika ya kuhusu viwanda vya vyakula, vinywaji,
Mhm.
na bado usione umetoka kwenye mada, uko kwenye hii mada ya Silent Weapons for Quiet Wars.
Ndio. Mhm.
Hayo ni matukio ya moja katika hivyo vita.
Mhm.
Nikakwambia kwamba katika hicho kitabu Countdown, ingawa analenga zaidi kuzungumzia namna nguvu ya kiume ilivyopunguzwa kupitia vinywaji na vyakula, alafu ametaja masuala mengine ya kuhusu sabuni, krimu watu wanazojipaka, ambazo wanaojipaka hawajui wamenunua kwa kupendelea namna tangazo la biashara lilivyotangaza, lakini hajui kwamba kwa mfano akipaka krimu fulani sehemu zake za siri, kwa mfano makalio yatakuwa makubwa au kifua kitakuwa kikubwa.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye hajui, yeye aogea tu ile sabuni, yeye apaka tu ile krimu.
Mhm.
Bali mbali na kukufanyia mambo haya, kuna vitu yeye hajui kwamba akishapaka baada ya muda ndio vitakavyomsababishia saratani ya kifua chake, kwa sababu kila akitokwa na jasho ile krimu anayopenda kupaka yamuingia ndani kupitia tundu zake za jasho.
Mhm.
Kuna wengine ni vinywaji, ndio nakwambia, unaweza ambiwa hii ni energy drink, lakini ukipeleleza, kwa vile umeanza kunywa ukiwa mdogo, kuna wakati fulani ukifika kama kubaleghe, kuanza kutaka una viungo fulani vyako vya kiume vinaanza kujitokeza kama vya kike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu bibi anakwenda anazungumza, huyu alioandika hiyo Countdown, anafika mpaka kueleza baadhi ya vitu ambavyo vinagusa mpaka hisia. Yaani mtoto wa kiume kuna vitu unatumia na vinakutia hisia ya kujisikia uwe mtu wa mapenzi ya jinsia moja.
Mhm.
Narudia ndugu yangu Mwanzia na watizamaji, hizo silaha nyamavu na vita ambavyo havina fujo wala sauti, mmoja kati ya mambo yanayotumika ni hivyo vitu ninavyokuambia.
Naam.
Kuna vyakula twala, lakini nishasema mara nyingi, saa nyingine wanachelea kurudia, kwa sababu kila utakavyozunguka katika mjadala au mazungumzo itabidi uguse papo hapo. Kuna vyakula twala, lakini kwa sababu sisi hatuna taasisi za kuvichunguza, ni vyakula vya tudhuru sisi.
Lakini havitudhuru pale kwa pale. Pale utafuata ile tamu. Na yule ametaja mwandishi kwamba kuna vitu kama preservatives, kuna dawa ambazo zatiwa kwenye vyakula ili iweze kuvihifadhi visiharibike haraka. Kwa hivyo wewe ukiambiwa kuna dawa hii ya hifadhi chakula kwa muda mrefu, yale manufaa yako wewe unaona, lakini madhara ni kwa hii dawa inayohifadhi chakula kwa muda mrefu, wewe itakufanya hivi. Hakukwambia yule bwana akuuzia au aliyekitengeza, kwa sababu wengi wauzao au wafikiria manufaa ya kipesa tu, hawajui hata wafanya nini. Kuna vyakula ambavyo au vinywaji ambavyo vyaua nguvu yako ya mifupa, lakini wewe washiriki ladha na vile yanavyotangazwa, itatukuliwa mtoto wa kike yuko nusu uchi, wewe utapenda tu na wewe utakwenda nunua. Sasa hapa ndio pana hizo silaha nyamavu unazosema wewe Jonathan Mwanza.
Naam.
Hizi sasa ndio silaha nyamavu. Wapenda biriani, kuna pisori kipikwa hapa, hata nyumba ya tatu watu wasikia harufu. Mwenye nyumba ile waja kukuuliza, Mwanzia, wapika wali ununua wapi mtele? Wewe wafura kichwa, lakini yule anayekuuzia hajui kamwe kwamba utakuletea maradhi gani umtele.
Naam.
Na sisi hatuna maabara, hatuna taasisi za kuweza kutafiti, kutuchunguzia kwamba jamani, chakula tulacho, vinywaji tunwavyo, hata haya maji yetu safi yako salama. Mmoja katika vitu alivyotaja jana pia nikagusa phthalates, kemikali yaitwa phthalates, kakwambia ni PTHALATES. Tafadhali unaniangalia na kunisikiza, hebu andika kando PTHALATES, phthalates yatamkwa hivyo. Hebu iangalie dangers of phthalates to human health. Sasa phthalates imo, nimekutajia jana kwenye chupa za watoto za maziwa, vidude vya plastiki vingi watoto wanavyotezea, bali kwetu hatutezei kama watoto wengi hawawezi kununua vyakula au visahani vya kigai vya glasi hivi. Kwa hivyo chai wano kwa kikopo cha plastiki, chakula pia tia kwenye plastiki. Sasa haya unayoyasema wewe ya skuli pana na katika mfumo wa masomo yanayokuja kuna mfumo wazungumza kuhusu sexuality.
Kwa hivyo maana ya kwamba ilikuwa maanake nimeliuliza makusudi kwa sababu jambo hili nafikiri ndio limeweza kupigiwa upato zaidi ya kwamba ni kama somo kama hili la kuzungumzia kwa jumla masala ya jinsia shuleni ni kama limekuwa ni mwiko, na kwa kiwango fulani masala okay ya labda kitengo cha ushauri na saa shuleni. Sasa hapa labda somo kama hili ikiwa litakuwa ni somo la jinsia, labda lizungumzie mambo gani haswa, kwa sababu wengi ikiwa watashauriwa watoto wa kike maskini tena wa shule wataambiwa abstain from sex, lakini at the same time utasikia kwamba if you can't use protection ama utumie vijidonge ambavyo vitakuwezesha.
Watayo Mwanzia, waonaje kuwekewa viungo viwili mtoto akawa aoneshwa hichi huingia hivi na hichi akawa afunzwa, ndio part ya sexuality education.
Sasa ndio nafikiria kwamba hayo ndio mambo ambayo yanahitaji maanake itabidi mambo yazungumzwe waziwazi kwamba ikiwa ni mwanafunzi aoneshwe kwamba ikiwa hiki ni kiungo cha kiume na hiki ni cha kike basi
Huyo bana jamaa chaona ashaanza, mwamwona ankuwa kama yule Tido sponsor huyu.
kwa sababu gani ikiwa tutataka kujumuisha somo la jinsia, kwa nini tusiseme mambo paruanja peupe kama tunavyofanya katika kipindi chetu? Ama kwa hivyo ni somo lijumuishwe lakini lichujwe. Ni mambo gani yatazungumziwa?
Sikiliza,
Naam.
nakupa kama kionjo tu.
Ndio.
Sexuality education in Kenya, new evidence from 3 counties.
All right. Sawa.
Hii ni ripoti mimi ninayo hapa sasa na nukuu.
Aha.
This fact sheet presents new evidence from a study conducted in Nairobi, Mombasa and Homa Bay counties in 2015.
All right.
Data were collected in 78 schools from teachers, principals and students in Form 2 and Form 3, as well as from key informants involved with policy and program development and implementation.
All right.
Comprehensive Sexuality Education, au wanavyoiita CSE, is necessary to ensure healthy sexual and reproductive lives for adolescents. It should include accurate information on a range of age-appropriate topics, should be participatory, and should foster knowledge, attitudes, values, and skills to enable adolescents to develop positive views of their sexuality.
All right.
Hujashika ya.
So positive views of their sexuality.
Should be, wacha, it should include accurate information.
Yes.
Msiwadanganye danganye watoto.
Sawa.
On a range of age-appropriate topics.
Sawa.
Should be participatory
All right.
and should foster knowledge, attitudes, values, and skills to enable adolescents to develop positive views of their sexuality.
Right. Nafikiri kwamba nukta ambayo nimeipata vizuri ya kwamba about positivity, that was when it comes to your sexuality, ya kwamba ni hivi kuhusiana na jinsia yako unaambiwa ukweli, na nafikiri kwamba imetaja kitaga muhimu ya kwamba kulingana na umri na then accurate information, hata ikiwa ni kulingana na umri au accurate is the information you are giving that person, eh? Kwa sababu mimi nimeuliza vipi ikiwa kutakuja na mfumo wa labda kupigwa msasa labda mambo kuhusiana na jinsia atakaofunzwa shuleni. Manake si tukiinukia Stambuli tulikuwa na somo linaitwa Home Science in primary school, na hakuna somo lingine ambalo lilikuwa linazungumzia kuhusiana na masala ya jinsia isipokuwa Home Science. Lakini basically in standard 7 Home Science ilikuwa na topic ambayo inaitwa reproduction, na reproduction hiyo ilikuwa tu inazungumzia kwamba nafikiri kwamba wanafunzi walikuwa wakiipenda sana. Angalia jinsi wanafunzi wanavyoipenda hiyo mada kama ile, kuwa hivi ndivyo mwanamume alivyo na hivi ndivyo mwanamume alivyo, viungo vimechorwa, kisha ikifikia labda umri fulani unakuwa ndio umri wa kubalehe. Kwa hivyo jua we mtoto wa kike unaweza kupata mimba. Hatuambiwi ni namna gani, lakini unaambiwa ukipambana na kijana mwenzako ambaye ni jinsia tofauti, kipindi hiki unaweza kupata mimba. Basi that is the basic education ambayo mimi nilipatiwa home science in 1990, that is in 1999, nikiwa class 7. So
Sasa nakufungulia zaidi. World Association for Sexual Health ni shirika la kimataifa hilo, liko katika wasukumaji wa hiyo mfumo wa elimu hiyo.
All right.
Declaration of Sexual Rights. In recognition that sexual rights are essential for the achievement of the highest attainable sexual health, the World Association for Sexual Health states that sexual rights are grounded in universal human rights that are already recognized in international and regional human rights documents, in national constitutions and laws, human rights standards and principles, and in scientific knowledge related to human sexuality and sexual health. Wajua, nakwambia daily twazungumza hapa. Nakwambia hawa ni waerevu sana wa namna wanavyopamba mambo yao kwa lugha iliyotamu ili usijue malengo yuenda wapi. Sasa likitumika neno sexuality, unakumbuka Yogyakarta Principle.
Yes.
Kwa hivyo tunazungumza gender na sex, lakini gender ni identity na sexual orientation. Kwa hivyo sexuality Itakuja kumfunza mtoto, ndio nakwambia nao wajua hizo silent weapons ambazo washatumia. Wajua kuna watoto wako skuli, lakini yeye akikuangalia unavyotana nyele, yeye ajua huyu gay. Mtoto wa kike yeye ajua ukivaa kikuku upande fulani, ajua huyu lesbian.
Ndio.
Una mambo fulani ukifanya mbele ya wenzio, yuko walimu wajua. Na kama kuna walimu ambao ni conservative wapenda kuweka dasturi na nini, ghafla watatafutiwa namna kupitia ministry, kwa sababu kuna inspectors wanakuja kutoka haya mashirika, wataambiwa kwa faya atatafutiwa mahali ambapo hayajafika mambo yale, apelekwe kule, akae na conservatism yake kule shambani. Tauni washalenga, wataka kuleta mfumo gani wa elimu.
Naam.
Ndio kaona wameleta mpaka watoto waweze kupawa na iPad ili waweze kuingia kwenye mitandao wakati wakifundishwa. Kutakuwa na syllabus maalum ambayo wewe mzazi mpaka uwe smart sana kujua au kuweza kumtafiti mtoto asomeshwa nini kwenye subject zipi shuleni kwao. Je, iko subject ya sexuality kwenu? Okay, give me your books, nipe vitabu vyake unaangalie mimi wasoma nini. Na hii mimi nakwambia ni utafiti mwaka gani? 2015 nchini Kenya. Sawa? Kwa hivyo leo miaka 7. Na hakika si wengi wajuao majumbani kwaletwa mfumo upi au kushaanzishwa mfumo upi watoto wasomeshwe. Sasa plus na hivi vinywaji nikwambiavyo ambavyo vyachezea hormones, chemichemi zao za hisia za kiwiliwili, sehemu zao za siri, vinywaji ambavyo wanwa wao watengezaji wajua vitawafanya nini vijana hivi vitu. Jamii mwajua jamani, kwaingia nini humu kwenye miji yetu. Wajamuona mtoto ushtuke mwanzio kwa wewe, tabia hii unaona wapi nani? Sasa yeye pia akikwambia mami pia sijui ilikuwaje, wewe waona kama utakuwa hujui vipi? Kwa sababu wewe ulivyoleleka, wewe hujui kama huyu hakuleleka hivyo. Na wewe kwa sababu wewe kwa ile hali ya uchumi ni ngumu, mwanzia akienda kazini na wewe enda kazini. Kwa hivyo mmemwatia mtu ambaye si dasturi yenu nyumbani, si mila yenu, hajui nyi mwendaje, lakini ni mtu wamlipa wewe kukufagilia nyumba na yeye anaingiliana na watoto. Sasa kwako ni aibu mtoto huyu kujua yale, kwa huyu ambaye wamwatia mtoto kutoka yu mdogo, kwake si lolote. In fact wakishafanya kama hivi, akipatikana hivi aweza kwenda naye nyumbani tu, bora wazee wakubaliane, alipe nini, amtukue kama mkewe. Sasa wewe kwako una tena sura ya kuangalia watu mtaani. In recognition that sexual rights are essential for the achievement of the highest attainable sexual health, the World Association for Sexual Health reaffirms that sexuality is a central aspect of being human throughout life, encompasses sex, gender, identities and roles, sexual orientation, eroticism, pleasure, intimacy, and reproduction. Sexuality is experienced and expressed in thoughts, fantasies, desires, beliefs, attitudes, values, behaviors, practices, roles, and relationships. While sexuality can include all of these dimensions, not all of them are always experienced or expressed. Sexuality is influenced by the interaction of biological, psychological, social, economic, political, cultural, legal, historical, religious and spiritual factors. Hiyo ni ibara ya pili tu, sijakwenda chini huko. Ripoti yenyewe ina kama kurasa 3, na hii ni moja. Alafu kuna na nyingine yasema Sexual Rights from Choice, a World of Possibilities, IPPF Declaration, au wengine. IPPF is a global service provider and a leading advocate of sexual and reproductive health and rights for all. We are a worldwide movement of national organizations working with and for communities and individuals. Kwa hivyo Ona wewe ulivyoileta Mwanzia, kwa sababu yazungumzwa kwenye vyombo vya habari, lakini nina hakika si wewe, si wanaoniangalia hawajisikia chombo chote cha habari huku cha panua haya mazungumzo au mjadala huu, kwa kuwa no, hichi kitu kina misukumo ya kimataifa. Halafu huku mambo yanaiva kitambo, lakini jamii haijajulishwa. Twarudi kwenye public participation. Nyinyi mnaopeleka mfumo wa elimu nchini Kenya, mumealika wazazi mukawazungumzia kuwa tunataka kuleta mfumo huu wa fani hii wa elimu hii kwenye skuli ambazo watoto wenu wasoma na nyinyi mwalipa fee, mukawasikiza, wankubali mwafundishe watoto wao mambo haya?
Nafikiri kwamba kuna kuwa na ule waraka kwamba ikiwa kuna tatizo basi suluhisho ni lipi? Sasa hata ikiwa suluhisho basi ni tuuawe, potelea mbali. Sasa watu watakapokuja wankufa wajui lolote, wanaobaki wanasema kumbe tulikubali suluhisho hili wakati sisi hatujui. Na ndio nafikiria kwamba yale masuala ya kuweza kubuni tatizo, kusikia mlio kisha angalia suluhisho ni hili, mupende msipende, sio?
Wasikize hawa IPPF wasema nini alafu. We work towards a world where women, men and young people everywhere have control over their own bodies and therefore their destinies. A world where they are free to choose parenthood or not, free to decide how many children they will have and when, free to pursue healthy sexual lives without fear of unwanted pregnancies and sexually transmitted infections, including HIV. A world where gender or sexuality are no longer a source of inequality or stigma. We will not retreat from doing everything we can to safeguard these important choices and rights for current and future generations. Wajazanini Mwanzia. Sasa suala langu mimi, mtu mjinga kama mimi, si watu kama nyinyi mliosoma wenye madigrii fala kama mimi Stambuli. Je, watu kama hawa wana msukumo, wana mguso kwenye mfumo wa elimu ya watoto wetu humu nchini?
Kwa kiwango kikubwa hapo kulingana na ithibati ni kwamba hakuna, lakini tuseme tu swali la kijingajinga pia mimi nitaliuliza.
Usiwe mjinga bwana, mjinga mimi peke yangu.
Nataka kuuliza hivi Star, wewe kama mzazi, kimtazamo wako, nafurahi ya kwamba huwa unatupatia mifano kama hii ukisema kwamba ikiwa ni kupigwa msasa mfumo wa elimu, ni kunyambuliwa kwa labda masala ya somo ambalo liko na mafungamano na jinsia shuleni, kuna mambo kama haya ambayo sisi hatuyajui yatatiwa ndani, ya kwamba litatiwa katika somo la jinsia kuonekana kwa mwanafunzi mtoto wa kwamba sikiza bwana, jinsia ama mahusiano ya jinsia moja ni sawa, lakini inakuwa ni mojawapo ya tagaa zimeweka katika somo la jinsia bila sisi wazazi kujua. Labda wewe kwa hivi sasa unaridhika na namna ambavyo labda kama vile nilivyotoa mfano mimi wakati nikiinukia shule ya msingi, namna ambavyo tulikuwa tunapewa labda lile somo namna lilikuwa linazungumzwa inapokuja katika masuala ya jinsia. Wewe unaogopa mahali ambapo tunakwenda huenda labda mambo yakabadilishwa yakawa mazito zaidi, ama ni kiwango gani ambacho labda katika shule ya msingi huyu mwanafunzi anapaswa labda kufundishwa inapokuja katika masuala ya jinsia, tukileta ile picha kwamba hivi sasa ikiwa mtoto wa miaka 10 mpaka 19 matineja wanapata mimba ambazo baadaye wanakuja kutaja, wakiulizwa, wakihojiwa katika vyombo vya habari wanasema kwamba wao walikuwa wajui. Kama mmoja nilimuona maskini anasema kwamba yeye hakujua kama anaweza kufanya nini, anaweza kupata mimba. Maana
Kwa hivyo ndio mnaona mumfundishe nyinyi walimu, akifanya vipi hatopata, akifanya vipi atapata.
ndio nikawa nauliza sasa, wewe kama mzazi, labda ni mambo gani yachujwe katika kumpatia ule mtoto ndio labda tupunguze hivi viwango vya
Usimfunze kamwe mambo hayo huko. Mimi nikisoma alikuwa hakuna mambo hayo, mnaanziwa nyinyi.
Na nafikiria kwamba ndio nataja kwamba ikiwa kuna vinywaji kama hivi, kuna pipi kama hizi ambazo tunapatiwa, nyi wakati wenu mkiinukia mlikuwa mnakula vyakula asili, sisi tunapatiwa vyakula ambavyo hivi sasa ukimwona mtoto amebalehe miaka 8 washangaa vipi?
Ndio nikakwambia jamii yo yenyewe ilikuwa wapi?
Hatujazungumza hapa Manzia, nikakwambia jamii lazima iwe na taasisi zake zitafiti kitu kikiingia, zikichunguza, usikubali tu.
Tunakisusia.
Tumezungumza hao mabwana wapanga kutoka 1954, Silent Weapons, Quiet Wars. 1954 Kenya haijapata uhuru, wao wapanga. 1979 jana tunsoma nyaraka wao wasema nini, na leo tutaiendeleza, ni vile wewe uniletee hii swali. Sasa hii ripoti niliyokuambia, Sexuality Education in Kenya, New Evidence from Three Counties, wasema kwa in 2013, 20 miaka mingapi leo?
13.
Si minane.
Bila shaka.
The Kenyan government signed a declaration in which it committed to scaling up comprehensive right-based sexuality education beginning in primary school.
Nafikiri hapo ndio muhimu labda kututajia ni mambo gani ambayo labda waliyafikia katika hayo makubaliano.
Bado, a major challenge has been to reconcile right-based approaches to providing information and services to adolescents with conservative approaches that oppose certain aspects of CSE.
Naam.
Sawa? Such as improving access to condoms. Hapo kidogo kuna family hazijakubali.
In schools.
Hewe.
In primary.
Si nakwambia mpaka vifaa itakuwa vyaonesha basi hii ya mwanamume, hii ya mwanamke. We vipi bwana? Usikii neno lenyewe lilivyopambwa, wewe pia hujalishtukia. Sexuality, si sex education. Sexuality walishamalizia, ishageuka maana. Nikakwambia sex, lakini si sex, yani huwezi mbagua mtu Bill of Rights kwa sababu ya sex au gender, no, ni sexual orientation. Sasa kukiingia neno orientation lingeuka vipi lineno? Kukiingia gender, lakini identity lingeuka vipi? Sasa na hao washakutajia kuna principles fulani international kama Yogyakarta Principles, ambazo kwa sababu kuna mashirika ya kutetea haki za binadamu wametia sahihi, ni lazima zipenyezwe penyezwe. Si nimekuambia bana, BBI ni boti ya kufikia kwenye kugeuza katiba.
No.
Watakageuza vipengee gani? Sasa ona mambo watu wanaanza lini? 2013. Sasa kukipigwa simu na yule anayekufadhili kwa mwanzio mfika wapi? Sitabidi ujieleze. Lakini hawa hawa jamaa wazungumza, manake hii ni ripoti ya mwezi wa Aprili mwaka 2017. Inasema while 86% of adolescents attend primary school, only 33 continue on to secondary school. Most students in Form 2 and 3, which is 96%, had received some sexuality education by the time they completed primary school. But the information received at this level is very basic and does not include information of safe sex.
Bila shaka mambo mazito, na nafikiria kwamba mzazi unayatafakari kwa uzito mambo hayo na kwenda mbele. Nafikiria kwamba tunatarajia kuona ni namna gani labda mfumo wa elimu inapokuja katika somo la jinsia utakavyo labda wekwa katika msomo ama mtaala huu mpya ambao ni wa bila shaka masomo katika ama elimu kwa jumla katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tulikuwa tunadondoa tu mambo kwa jumla hapa, na nimeona kwamba ni muhimu sana kwa mimi kuweza kutaja mambo haya kwa sababu hivi sasa ni kwamba vijana wetu leo ndio wanamaliza mtihani wao wa KCPE na nafikiria kwamba washamaliza tayari. Wale ambao wanafanya KCSE wanaanza siku ya Ijumaa, na ripoti ni kwamba wengi wameweza kujifungua wakifanya mtihani wao wa KCPE karatasi ya kwanza. Ni jambo ambalo bila shaka si la kutia moyo, si jambo la kupendeza.
Kwa hivyo ni mambo ambayo tunahitaji kuyazungumzia kwa mapana na marefu, na nafikiria kwamba ni muhimu ya kwamba tuweze kuzungumzia mambo hayo, kwa sababu kipindi hiki mbali na kuweza kukugusia kwamba kinazungumzia mambo labda kihistoria zaidi na labda mambo ambayo huwa yana mafungamano na mambo ya kijamii, tukaona kwamba hili ni la kijamii zaidi, na kama kulingana na mapendekezo yenu nafikiria kwamba tumeweza kuridhisha kiu upande huo. Ikiwa labda tutakuwa na jambo la kuongezea, nafikiria kwamba moja kwa moja kuna wale ambao wanatufuatilizia katika bila shaka streaming yetu ya Facebook Al Shifaa TV Online Kenya. Ikiwa hivi sasa mtazamaji, basi ni saa 12 na dakika 1. Kumbuka kipindi ni Peupe, uko nami Jonathan Mwanzia nikiwa na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir na wengi ambao wameweza kutujoin hapa Star. Kama kawaida ni wale mashabiki wetu sugu wa kipindi, lakini huwa kukosekani wageni kama kawaida. Fadhe Ade huwa anasema hawezi kosa kipindi, anaamkua anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anasema katika hayo maswali ya kijingajinga, mbona tangu hii COVID ianze hatusikii cases za ugaidi ulimwengu mzima, au wamekufa kwa corona? Alafu anaweka tabasamu hapo.
Fadhila de, nafikiri sikiza tu vyombo vya kimataifa utasikia mali huko kuna watu wanauliwa kule Myanmar, mtoto mdogo wa miaka 7.
Naam. Myanmar. Sana.
Kuna huko huko Ulaya, kuna Amerika, sijui ni wapi, kuna watoto watu 10 wamepigwa risasi. Kuna wafanyikazi Afghanistan wa kike, watoto wa kike wanafanya kazi na vyombo vya habari wameuawa, na yote yanatokea wakati corona inaendelea. Ni humu mwetu labda usikii.
Na nafikiria kwamba alikuwa anaashiria labda katika ukanda wa pwani, manake masala ya ugaidi yanapotajwa basi huwa ni kwamba sisi ndio tuangaziwa upande huu. Suhaila Alamud anasema salamu alaikum Mwanzia pamoja na Star.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anasema pamoja sana kwa salamu kwa mzee wangu Star, Allah mpe afya na hekima zaidi.
Shukran. Amin, amin. Sote sote.
Asante Suhaila Alamud. Omar Muhammad anasema genetically modified foods, GMO, are future foods on our table. Anasema kwamba the more organic foods and this leads to cancer and less life expectancy, we are doomed. Is it true that is our future foods on our table, ama kuna njia mbadala?
Njia mbadala si paka muwe mnaamka sasa. Kama tulala hivi tulivyolala, kuna mbadala, mtalishwa mkiuliwa tu polepole, mkipunguzwa idadi.
Wewe utakula
Sasa utapata wapi chakula ambacho ni cha kawaida cha dasturi?
kama kisha kwa kule Alaska?
Wacha Alaska hapa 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 ishajaa sasa mbolea, shekhe.
Aha. Na mbegu zetu asili ziko wapi?
Zile nyingine zile wameweka huko Nordic countries, ni banks zile za Bill and Melinda Gates.
Very unfortunate. Huh? Anasema Fadhia Ade, salamu alaikum bro Star na Mwanzia na Mr.
Wa alaikum salam.
Maina, inshallah nyote hamna neno, bila shaka tuna neno. Abeidha Misi anasema leo siwapati vizuri hapa Morogoro, lakini Tanzania kutokana na mtandao, pole sana. Pole sana kwa hiyo changamoto. Abeidha Misi anasema kwamba upande wa Morogoro Tanzania yuko na tatizo kidogo la mtandao, si upande wetu.
Serikali iko Dodoma huko,
Ala.
si inakuja kumzika mwenda zake.
Bwana imetoka Mwanza elekea Chato.
Sasa ujue vitu vyote sasa vimeelekezwa huko, lazima wewe upate tabu, na serikali yote imekuja huko.
Mimi niliacha mambo kama haya kwetu yanatokea wakati Mwingereza ama Mwamerika amekuja akatia jimeli lake hapa, wapata simu. Hata mimi nikikupigia simu Star bana, utafika saa ngapi ama mwenzio utafika saa ngapi, hatupatani, hatuelewani. Kwa hiyo
Shadow government, tukija tukifika kuzungumza shadow government, utaona vifaa vinavyotumika vimeelezwa vizuri sana.
Abeidha Misi anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tupo pamoja ndugu zangu.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu zako ndugu Stambuli, mwambie kimepea akusalimu sana.
Yuko Tanga huyo.
Naam, naam. Nasira Saida Jabir anasema tuliupata ukunga, yaliyobaki ni hayo sasa yaletwa shule. Waone tayari watoto wamepotoka kwa mavideo za ngono. Pornographic literature, another thing.
Si yani yamejaa manzia. Wajua tabu yetu sisi tunapenda ushabiki, lakini vitu si television, si nyimbo, si magari yanayobeba watoto wa skuli, si magazeti yanayouzwa ovyo ovyo. Vitu vingine yeye mtoto hata iwashtuka kwa sababu we mzazi ulinunua ukatukua nyumbani, halafu wewe ukasahau, wewe ukaenda kazini, mama akaenda kazini, huyu akapata fursa akaviona.
Au mfanyikazi wako hutukua akiviangalia na mtoto akawa yuwaona. Wewe hujui na mtoto akwambi kwa sababu hukumzoeza wewe kuzungumza na wewe kwaendelea nini nyumbani.
Kwa sababu nafikiria kwamba Nasir Saida Jabir ameleta jambo ambalo nafikiria kwamba hatukuligusia wakati tukizungumza mambo haya, ni muhimu sana. Video za ngono kuanzia simu, kuanzia vipindi, masoap operas ambavyo vimo katika ma TV yetu sana, najua.
Shalizungumza. Sasa ndio nakwambia, nimekueleza mpaka sisi wakati wetu yameanza wapi,
Naam, naam.
wamepikwa vipi watu mpaka sasa mshaona ni kawaida, kwa hiari yenu bila bunduki. Ndio hiyo nakwambia, wewe mwenyewe wanunua sinema la Nigeria walitia nyumbani, wanunua sinema nzuri wewe unaipenda kwa vile vita, lakini kuna nafasi moja dakika 3, mtoto wa kike na wa kike watapigana busu, intimate relationship. Kwa huyu actress mwenyewe, mara ghafla anampenda mtoto wa kike mmoja amuokoa. Wewe waona ni sadfa, ni coincidence kile kitukio kinitokea kwenye ile sinema. No, impangwa ina wakikosea yarudiwa hata mara 50 mpaka ipate kama inavyotakikana.
Manake kadri linavyorudiwa ndio linabaki katika kumbukumbu katika bongo. Na very unfortunate star katika masala ya filamu, nashangaa hata hizi cartoons ambazo they were meant for our kids wakati wakiwa nyumbani on a weekend, they were so like they've been exploited kiwango cha kwamba zinaonyesha vitu ambavyo havifai.
Mwanzia nzenu nyinyi ndio mnaolipia. Wewe kukitengezwa Disneyland untoa mchango wewe. Alafu hao waundaji Disneyland ushawa. Sina kuambia daily mabilde bagani wana taasisi ya vitabu miaka hii 5 kutoka vitabu gani? Sinema ziwe vipi? Muziki sasa hivi kwenye wana michezo wenu mnaowapenda sasa hivi wajaribu kujitokeza kwa mimi ingawa ni hivi lakini mimi ni gay.
Na ukitoa mfano wa kombe la dunia Qatar, ukitaja kwamba
Leo ni la sita sita kwa sababu mpaka Waarabu wakubali kwa no, hata kama gay wakubaliwa kuja kwa sababu mijistai. Musician wajitokeza sasa, ma actors na ma actress Hollywood injaa. Sasa kuna kitabu cha kueleza watumia vipi hawa mbinu zao, hila na njama ya kuweza kulifanya hili jambo lionekane kama ni la kawaida. Sasa wewe walipingia nini?
Nishangaa sana kuona ya kwamba wataka kuangalia filamu ya katuni alafu unaambiwa kwamba explicit videos. Then I was so surprised how come.
Sasa ngoja kwenye ripoti nilikuwa nikisoma. Si tumezungumza kuhusu ni shirika la kimataifa la leta huku. Sasa sikiza hichi kipande wao wazungumza teacher training. Teacher
Training.
asema although 85% of schools required teachers to have pre-service training on such topics, only 70% of teachers in these schools had received it. Only 70 ni only
70 only.
70% had received it. Just 8% of principals perceived this training to be very adequate, and 68% of teachers felt they needed more training. Fewer than half of teachers, 46%, had received any in-service training on sexuality education, and only 31% had received such training in the past 3 years. Kwa hivyo, haya ni kwa mukhtasar. Kuna walimu kwa hivyo wampelekwa mpaka kufunzwa namna watakavyowafunza hawa watoto. Sasa kwenye bodi ya skuli washakuja kuwaambia hawa, na nyinyi mlioko kwenye bodi ya hiyo skuli mshawaita wazazi kuambia kwamba kuna mfumo mpya wa elimu haswa kuhusu masuala ya kijinsia na nini na masuala ya ngono na namna watoto watakuwa waweza kutumia uhuru wao na kujimudu miili yao ili kama wataka utezea au hataki, na uhuru huu atakuwa anao kiasi gani, atafunzwa nini. Usije ukaona ajabu ukimsikia mtoto akujibu nyumbani. Sasa mi nauliza, Ripoti yasema walimu asilimia angalau 70 wafunzwa na yanawaelea. Hawa walimu hawajawaambia bodi ya skuli au wamewaambia bado hatujafika huko. Lakini lao hawajawaambia, swala ni kwa nini? Lao washawaambia bodi ya skuli, je, wewe kama mzazi bodi ishakuita kukuambia kuna fani hii ya elimu yaja nchini? Na haya ni mambo 2013 mpaka 2017.
Na wakati ambapo ripoti yenyewe ikitaja kwamba asilimia 46 kati ya hiyo 70 inaweka waziwazi kwamba inahitaji mafunzo zaidi, wanahisi kwamba bado hatujapata kile ambacho tunahitaji labda kuwakabili hao wanafunzi inapokuja katika masala kama haya.
The main barriers wanasema. The main
Setbacks, eh?
to teach sexuality education reported by teachers were lack of teaching materials.
All right, that is one setback. Jambo ambalo ni changamoto sasa.
Teaching materials zipi sasa? Ndio hapa nakwambia si viungo hivi. Aona vitabu.
Viungo, wajua naona unavyoweka ni kama viungo halisi, lakini labda ni oh, kwa hivyo ni viungo vya kama plastiki. Alright, sawa. Najua
Nearly half of teachers, 45%, felt unprepared or uncomfortable answering students' questions on sexuality education, and a similar proportion of students reported feeling embarrassed despite being excited to learn about the topics. Teachers wanted more information and training, particularly on violence prevention, contraceptives, use and positive living for people living with HIV. Alafu kuna classroom environment, kuna recommendations.
Nafikiria kwamba ripoti nzuri sana hiyo, na ikiwa changamoto ni hizo, maanake wajua ikiwa mambo yatazungumzwa waziwazi hivyo, alafu mimi najaribu kuweka na wakati ambapo nikitaja kwamba mambo kama haya yalikuwa yakizungumziwa katika somo la home science na namna wanapotaja kuhusiana na that learning environment, nataka kuamini wanamaanisha kwamba namna ambavyo sisi wanafunzi twalichukulia jambo lile. Unajua twalichukulia jambo jepesi, utapata kwamba darasa linacheka, basi vijana wa kiume kwa wa kike utapata kwamba yanapozungumziwa yao wanacheka, yakija kuzungumziwa ya hawa wanacheka. Sasa mwisho wa kwisha inakuwa kwamba bado sasa yule mwanafunzi anachukulia kwamba kama kile ni kichekesho, it's like a comedy.
Ndio nikakwambia kwa sababu na wewe hata ukiwa mwalimu, unless uwe wewe mambo hayo wayapenda. Lakini kama ni mwalimu na heshima yako, kama una umri mkubwa, wawezaje kumweleza mtoto vitu waziwazi kama watakavyo wazungu umweleze mtoto?
Ndio.
Kwa nini nimekuambia sisi wakati wetu wakuweko? Na je, wakati wetu watu walikuwa wakitiwa mimba ovyo?
Ala.
Sasa waelewa kwa nini? Sababu lile ni jambo la nyumbani.
Na maanake nafikiria kwamba nukta yako inaeleweka vizuri kwamba huu ni mwalimu ambaye kwa kiwango fulani anaonekana umri wake ni mdogo, na angalia namna ambavyo mwanafunzi wa class 7 kwa hivi sasa wakati wa leo unapomwangalia unaona ni banati ambaye ni mkubwa sana kwa maumbile na namna vile tulivyokuwa sisi tukikua, yani tofauti na ukimwangalia yule mwalimu na umri wake mdogo, na huenda labda kwa kiwango fulani yule mwalimu ana uhusiano na labda baadhi ya wanafunzi pale. Sasa inakuwa ni ngumu kueleza jambo lile.
Kulikuwa na video kwenye mitandao ya mwalimu wa kiume ambaye namna anavyocheza ni kama yeye ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja, lakini anacheza mbele ya watoto wadogo ambao watakuwa ni klasi ya tatu au ya pili. Anacheza kiuno kiwango cha kuwa utajua kwamba huyu hata si mwanamume ni mwanamke, na yeye kwa maumbile ni mwanamume.
Inasikitisha maana ya kwamba ikiwa somo hili litahitaji basi kufunzwa au walimu wenye umri mkubwa kama kina Stambuli wako wapi sasa hivi?
Pengine nisaidie mtizamaji wetu tumkumbushe Yogyakarta Principles, kwa sababu wajua ile ni ya kimsingi.
Sana.
Wanasema ni principles on the application of international human rights law in relation to sexual orientation and gender identity. Sasa mi nataka kunukuu Yogyakarta Principles.
Kwenye utangulizi wake, Introduction to Yogyakarta Principles, kifungu cha kwanza cha maneno, naomba unisikize kwa makini sana, ni muhimu sana ulielewe. Yasema, all human beings are born free and equal in dignity and rights. Kila mwanadamu amezaliwa huru na ana usawa kwa wanadamu wenziwe kwenye hadhi yake na haki. All human rights are universal. Haki za kibinadamu ni za kilimwengu mzima. Interdependent, zategemeana. Indivisible, huwezi ziatanisha. And interrelated, na zahusiana. Sexual orientation and gender identity are integral to every person's dignity and humanity and must not be the basis for discrimination or abuse. Sasa maneno mawili, sexual orientation na neno la pili gender identity, walifafanua hawa kwenye sherhe ya ukurasa huo huo chini. Wasema sexual orientation is understood to refer to each person's capacity for profound emotional, affectional, and sexual attraction to and intimate and sexual relation with individuals of a different gender or the same gender or more than one gender. Kwa hivyo sexual orientation ni yale intimate feeling ulionayo kwa kama ni mtu wa kando, jinsia kando, jinsia moja au jinsia zaidi ya moja. Kuna khuntha wale. Gender identity, wazungumza hawa wasema, is understood to refer to each person's deeply felt internal and individual experience of gender, which may or may not correspond with the sex assigned at birth, including the personal sense of the body, which may, kwenye mabano, which may involve, if freely chosen, modification of bodily appearance or functional or function by medical, surgical, or other means, and other expressions of gender, including dress, speech, and mannerism. Mwakumbuka msemo wa zuia guo pepo laja? Katika vitu ambavyo hilo pepo litazoa, mambo haya ni mamoja tu, yako na mengi mengine. Ndio hiyo silent weapons for quiet wars. Hii ni weapon moja hii human rights. Kwa hivyo mtoto wako kama ajisikia kama hivyo alivyoeleza, itakuja kipengee fulani katika katiba kwa no, hicho sasa champa huyo haki, hata kama sivyo basi wewe wachana naye, sisi kama mamlaka tutamwangalia, si wako tena. Nyinyi mlioko Ulaya nafikiri ya wakuta, ukileta kitu kigumu, mtoto akifika umri fulani huwezi tena kumwekea vikwazo vyovyote. Huku yaja na watu wenyewe hawajajitayarisha, hawakupikwa kuweza kuzoea. Kumbuka nasema nini? Smart cities need smart people.
Mambo ya kuweza kufikiria hayo bila shaka mtazamaji. Nasir Said Jabir nafikiria kwamba anakokoteza jambo fulani ambalo umegusia Star. Anasema sikitisha kwamba wazazi wengi hawana muda kusoma, kusikiza au kutathmini kwa kulemewa na mzigo wa kutafuta njia za kukimu mahitaji ya maisha kiasi kwamba twapitwa chini ya pua na harufu hatuipati. Anauliza, upo hapo ulipo?
Upo.
Kwa hiyo upo. Nafikiri kwamba huo msemo ukiueleza hapa, wale waliouelewa wakauelewa. Asante sana Nasir Saida Jabir. Kisha kuna Fadhia Adi anasema kwamba kuna kuletwa synthetic meat sasa. Seriously? How come? Utakulaje nyama ambayo haina ladha?
And then about plastic rice, sijui kulikuwa na ukweli gani kuhusiana na masala hayo, lakini nikakuuliza siku moja Star hapo kanaambia mwanzia hata usiniulize mambo kama hayo. Mansa Musa anasema tuko chonjo kuelimika. Anasema Fadhia Ade tena anasema wenyewe husema my body my choice. Eh? Sasa
Wanaanzia my dress my choice, lakini hamukuona uzito wake.
Sasa it's my body my choice.
My choice.
Na ukifanya kwamba wataka kuniletea kichwa wewe kuniamulia namna ambavyo mwili wangu nitautumia na kutia ndani, na kuna sheria za kunikinga. Kwa hivyo hivyo ndio mambo yalivyo na yanavyojikokota. Haya, Athmani Ali anasema kabla ya kwenda kwa nani huyu Athmani Ali, kuna Nasir Said Jabir tena anasema tuliutupa ukunga, aliyobaki ni hayo. Okay, nafikiri kwamba huu ujumbe nilikuwa nimeusoma. Kuna Athmani Ali ambaye sasa anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Athmani Ali Loto akiwa Saudia asema niliona video Apple limetiwa ndani ya maji moto lilipo asema kwamba lilipokwangurwa sasa lilitoka wax rangi ya Vaseline hivi kijiko kikubwa.
Huwa kama mshumaa vile. Huo ukikwangura ni hivyo.
Na anasema kwamba ati ni preservation tangu siku hiyo, anasema kwamba ali apple na maganda yake.
Ndio ni kweli.
It's true, eh?
Mimi nakwambia Countdown. Kitabu kimeandikwa na Shanna Swan ambaye ana PhD yeye with Stacy Colino. Sema how our modern world is threatening sperm counts, altering male and female reproductive development and imperiling the future of the human race. Countdown. Kitabu chaitwa Count alafu Down, maneno mawili tofauti. Countdown.
Down.
Kitafute, kimeandikwa na Shanna Swan. Shanna, yani Shanna, alafu Swan Swan. Countdown. Mwangalie we mama amefanya utafiti miaka mingapi, namna gani. Jana nikagusa wengi, saa nyingine umeoa mtu miaka 20, 30, na naomba unisikize kwa makini, kwa sababu yamo humu kwenye majumba yetu, kwa sababu mtoto wa kike hajazaa, yeye aona ni wewe, wewe waona ni yeye. Mwaweza kwenda mpaka kupima ukaambiwa ni nani, lakini ukisoma kitabu hichi utaona kwamba ni mpango ulipangwa kumalizwa vizazi vya eneo fulani, kwa sababu yeye aieleza kunaanza lini mambo haya na vitu vyenyewe vyatiwa kwenye vyakula na vinywaji gani, mbali na vinywaji na vyakula, mpaka kwenye mazingira yenu kwaweza kutumwa ndege ile. Kuna kitu yaitwa contrails, kuna kitu akiita chemtrails. Ndio ile nikakwambia jeti ya babangu, kumbe no, yule iwazuia ni cloud seeding, atazuia wingu fulani laja, alafu atalimwagia chemical fulani. Sasa yategemea watakaleta magonjwa, wataka kausha ardhi, wataka mwaga tu kemikali fulani iweko kwenye ardhi yenu, ikipigwa na jua ile evaporation, nyinyi mtavuta pumzi, itawaingia na yawadhuru, lakini si papo kwa papo. Itatukua muda, baada ya miaka 6 7, huwezi tena kukumbuka kwa wakati fulani kulikuja joto hapa, hukujua wewe lile ni la nini. Countdown, tafadhali kila mmoja kitafute hata bookshop. Countdown, anaitwa Shanna Swan. Tafuta, soma, usikubali ni kuambia mimi, usikubali usikie kwenye Peupe. Soma wewe mwenyewe. Mimi pia yanishangaza, nimewaambia jana kuna nyingine inaitwa Shadow Government. Kitafuteni pia kitabu Shadow Government, kisomeni, angalia aina ya silaha za surveillance, namna ambavyo wewe umbeba simu au TV nyumbani, wewe jiona uko salama kweli. Hawa wako mbali. Hivi ni vitu kutoka hiyo 1950s wapanga hizo silent weapons for quiet wars. Bwana, hawa marisasi, na ninakwambia Iraq, Majid Al-Ghazali ni mtu ampigana vita mara tatu. Ankutana na mwandishi hicho kitabu Shadow Government, amweleza basi na watu na magari mengine lilielekezwa kitu kama lightning laser.
Na jeshi la Marekani na yale majeshi yaliyovamia Iraq. Asema linyayuka lile basi na yale magari linkuwa kama size ya Volkswagen Beetle na lina watu ndani. Baada ya muda wakienda wakiangalia wale watu walikuwa ndani ya mule, yule yani mtu mzima mwanajeshi ankuwa size ya nchi 18.
Ambayo tunayoona katika Star Trek, sio?
Ngoja tanukuu mimi.
Safi. Yahya El Mukhtar anasema ahlan wa sahlan, ami na Mwanzia nawategea jioni hii njema, asante sana. Muhammad Amin anasema salamu alaikum ndugu zangu. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Anasema kama kawaida tuko pamoja, nice topics, shukran sana. Abeid Hamisi anasema nasikitika leo siwapati vizuri, pole sana. Nafikiri ni ule ndugu yetu kutoka Mlogoro kule. Pole sana kwa tatizo la angavu inapokuja katika mtandao, pole sana Abeid Hamisi. Nafikiri utafuatilizia kipindi baadaye wakati ambapo utakuwa tumemaliza kwa njia mzuri, eh? Abu Awad anasema salamu alaikum stana Mwanzia.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Omar Muhammad anasema teknolojia hii ama technology in general, anasema has come to destroy the nations and anasema sex education has come to make sure the so-called human rights are for all LGBT groups are enshrined to our Katiba for Vision 2030. Omar Muhammad, all right. Marhaba Faiz na mkuu anasema akiwa Bahrain anatupata vizuri, anamkua anasema asalamu alaikum.
Shukran.
Wa alaikum salam. Mtazamaji, basi takribani dakika kama 15 hivi zimesalia sisi tuweze kuhitimisha kipindi na tuko katika zile dakika za mwisho mwisho. Ali Kitengo, asante sana kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi. Likes zako bila shaka tumeziona. Jalel Muhammad Nguti, Muhammad Ahmed, kina Ali Bakari, Ragish na Babies, kina Smo Mreta, Jaffer M. Jaf, kina Muhammad Amin, kina Fadhe Ade, Wazushi Kanyaga, Omar Muhammad, Sudi Fumba, Alex Sidney, asante sana Alex Sidney, ndugu yangu wa kitambo huyu, bila shaka akiwa kule sehemu za Kilimambogo. Mzungu Royal Mbwana, asante sana. Abdul Wahid Muhammad Ali, asante. Yahya Al Mukhtar, asante. Bashir Mwarabu, shukran. Abeid Hamisi, asante kwa kufuatilizia licha ya ngavu kukuletea shida. Ahmed Amadoz, jamani tuna appreciate sana likes zenu. Right. Sasa basi nafikiri kwamba kuna nukta ambayo unajaribu kuiangalia, uiweke wazi hapa na utupatie nukuu, eh?
Kuna chapter 6 ya hichi kitabu New Weapons in the Arsenal of the New World Order. Hichi kitabu ambacho nakuambia Shadow Government. Hii inakuja yani mwanzia vitu vingine
Naam.
vya tisha, na nukuu kwenye ukurasa wa 90 wa kitabu hichi anazungumzia a horrifying particle beam weapon.
Naam.
Sawa?
Naam.
Asema during the worst days of street fighting against insurgents in Baghdad in 2004, the US military unleashed a frightening weapon that destroyed enemy targets in an unprecedented way.
Yeah. Yeah.
It can be seen in the film Star Wars in Iraq by filmmaker Patrick Dillon. An Iraqi soldier who had fought in 3 wars, Majid Al-Ghazali, described the tank-based particle beam weapon as being similar to a flamethrower, but tremendously more destructive. This weapon shot its target with what appeared to be focused lightning bolts instead of flames of ordinary fire.
All right.
During a street battle in his Baghdad neighborhood, Al-Ghazali observed the weapon emit a blinding stream of fire and lightning bolts. The tank targeted a bus and 3 automobiles filled with Iraqi insurgents. The bus melted into a shrinking mass of molten metal approximately the size of a Volkswagen Beetle. Al-Ghazali added that he observed the bodies of hundreds of insurgents around the melted metals, but their bodies had shriveled to less than 18 inches in length.
Silaha ya aina gani?
By the end of that extended street battle, the bodies of at least 500 insurgents were found to have been instantaneously cooked by this horrifying weapon. Yani wanampika. Alafu baadaye wanrudi na Dillon kuangalia, hawakukuta lolote. Hawajui kwenda wapi vile vitu. Shadow Government. Shadow Government ni kitabu ambacho kimeandikwa nani, Shadow Government, How the Secret Global Elite is Using Surveillance Against You. Alafu wanakuja wanakueleza mambo mndani, utaogopa mwanzia. Kimeandikwa bwana aitwa Grant R. Jeffrey. Shadow Government.
Mambo mazito ya kuogofya, lakini tunayaweka peupe kwa faida yako mtazamaji. Tukiwa tumesalia basi na takriban dakika 8 tuweze kuhitimisha kipindi. Jamani, nafikiri kwamba nimeweza kufuatilizia ama kuangazia baadhi ya zile jumbe ambazo mmeweza kutuma. Namuona Jinaro Laxlule anasema salamu alaikum mzee wangu na kaka hapo studio.
Wa alaikum salam.
Anasema hakika mwenye akili ndiye atakaye kuzingatia kongole. Anasema good job, Allah barik, insha Allah sote insha Allah.
Sote sote.
Asante sana ndugu yangu Jinaro Laxlule. Asante. Nafikiria kwamba katika hiyo nukta nafahamishwa kwamba na wenzangu kutoka upande wa pili ya kwamba hivi sasa mwili wa hayati John Joseph Pombe Magufuli umefikishwa muda si mrefu kwao ama alikozaliwa Chato ndani ya mkoa wa Geita nchini Tanzania. Kwa hivyo harakati za mazishi nafikiria kwamba ni zimepangiwa kesho kuendelea mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hivyo huo ndio utaratibu ambao upo. Kwa hivyo nafahamishwa kwamba mwili wa hayati John Pombe Joseph Magufuli umefikishwa Chato mkoani Geita alikozaliwa. Bila shaka kiongozi huyu shupavu katika kanda ya Afrika Mashariki na ambaye amemiminiwa sifa kede kede za ujasiri wake na uongozi wa kumtetea bila shaka mlalahoi, mnyonge, maskini kutoka bara Afrika zima, bila shaka sifa zikitoka kila upande, hata kutoka jamii ya kimataifa. Nafahamishwa kwamba kwa kiwango fulani katika mazishi yake Star, wakati ambapo kwa heshima ya kwamba tukimalizia kipindi amefikishwa alikozaliwa, na habari katika mitandao ya kijamii, huenda labda tusishuhudie idadi kubwa ya jamii ya kimataifa ikifika pale labda katika kumpatia heshima zake za mwisho katika mazishi kama yale kwa sababu ya masala ya COVID-19. Kwa hivyo ni tahadhari hiyo ya kwamba huenda tusishuhudie idadi kubwa kutoka labda mataifa ya Ulaya kama tulivyoshuhudia. Nafikiria kwamba kwa namna alivyosafirishwa katika miji aliyosafirishwa kuanzia Dar, Dodoma, Zanzibari, Mwanza siku ya leo, na bila shaka leo akifikishwa Chato nyumbani kwake. Nafikiri mzee wangu, ikiwa tumesalia na takriban dakika kama 6, itakuwa ni vizuri tuweze kumalizia kipindi katika nukta ambayo utaona inafaa zaidi. Tafadhali.
Mimi nafikiri kwa sababu kulikuja hili swali la watoto kushika mimba mapema, kwa hivyo tukawa hatukuendeleza, kwa sababu pia ilikuwa ya oana yashikana na yale mazungumzo katika kueleza zile silaha nyamavu.
Ndio yale mazungumzo yetu. Sana sana sana, ndio.
Kwa hivyo tumepanua ili suala tukalizungumza mahali ambapo ilikuwa tuende kwenye nyaraka za kuthibitisha kuhusu masuala hayo ya silaha nyamavu na vita kimya. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, afya na fursa, tuombeane Mungu, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, wanaopenda kuangalia kipindi hichi cha Peupe hapa kwenye Al Shifaa Online TV. Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa, na kesho ni siku tutaendeleza. Halafu pengine tukipata wasaa tutaingia pia kwenye hichi kitabu cha Countdown cha kueleza namna gani kuwapunguzwa nguvu za vizazi. Kisha tuangalie vipi tutaendeleza mpaka tumalize wiki siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu akitujalia. Shukrani zangu za dhati kwa wakuu wa idhaa, wakurugenzi akiwemo Mwalimu Maguzo, Upande ule wa pili kuna Bragen, lakini yuko na Tido sponsor. Siku hizi yeye ndo ametulia hapa, ndo anamwona kama ile ikiwa anataka ingia kwenye kipindi huwa yuarusha rusha maneno, haina neno. Tamlipa, lakini bora yeye awe na ndoo ya kutukua tu.
Wajua yeye ndio sponsor, lakini nasikia bosi wake ni huyo ambaye ni aitwa Bragen Maina. Kwa hiyo onekano sponsor wake labda ni mtoto unapolinganishwa na usponsor wa Bragen Maina, ndio maana Bragen maksudi akamweka hapa akae na sisi.
Wajua Mwanzia, wewe wamjua Tido tofauti, mimi namjua tofauti.
Najua ni jirani yako.
Sasa mimi namjua, mimi najua sponsor nini, ndio nikakwambia kwamba ajitayarishe kama atakuja na fuso au nini abebe hayo nitakayomwaga mimi.
All right, okay. Okay, all right.
Yuko yeye.
Kwa hivyo Waswahili wa Pemba wanajuana kwa vilemba.
Yuko yeye, alafu yeye wamchochochocho sana yule dada boss chick yule aingilie mambo ambayo hayajui, amtia shimoni yani, lakini hakuna neno. Ala kulli hali, natumai umefaidika kwa leo, lakini inshallah uwe na jioni njema na usiku mtulivu, usiwe na bugdha, na kama kuna makosa yote ni yetu binafsi, si ya Al Shifaa Online TV.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana, shukran na Star, bila shaka kwa kuweza kufanikisha kipindi kama kawaida. Jamani, nami kutoka kwangu sina la ziada. Yusuf Chuba namuona bila shaka like yako hapo umeitundika. Jagwa Junior, huyu Jagwa Junior anajiita hivyo katika Facebook, lakini ni yule jamaa ambaye alikuwa pamoja na kina Tido na Spencer hapa na kina Bragen Maina, anajiita Jagwa Junior. Asante sana mahali ulipo ndugu yangu. Kwa hivyo ni kati ya wale ambao wameweza kutuma bila shaka jumbe zao na likes zao. Mimi nafikiria kwamba jamani, tumeweza kukinaisha leo, na kama bado kesho inshallah ni siku na kesho kutwa bado mambo hayo tutakuwa tunayakokoteza zaidi, na nikiwa na mzee wangu ambaye yuko na uwezo na tajriba ya kutosha inapokuja katika kuyazungumzia mambo ambayo huwa tunayazungumzia hapa, kuyaweka peupe. Kwa wale ambao ni watahiniwa wamerudi nyumbani leo, takriban watahiniwa milioni 1.2 bila shaka KCPE kutoka Al Shifaa TV Online Kenya, tunawatakia bila shaka mafanikio katika mtihani ambao mmemaliza hivi punde. Kwa wale ambao ni takriban watahiniwa milioni 1.7 ambao watakalia mtihani wao kitaifa KCSE siku ya Ijumaa, vile vile tunawatakia bila shaka utulivu na mafanikio wakati mkijitayarisha kesho, na bila shaka kukalia mtihani wenyewe siku ya Ijumaa. Basi mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada. Asante sana kwa kuwa nami katika kipindi, na kama kawaida shukrani za dhati kwako kwanza Star mzee wangu kwa kila wakati kufika kwa wakati na vile vile kuweza kufanikisha kipindi kama hiki. Huwa nasema mimi Mwanzia najiita mtu wangu wa mkono, lakini la, huwa ni ucheshi tu, bila yeye mimi siwezi kukifanikisha kipindi hiki. Kwa hivyo nashukuru sana, nasema asante.
Shukran, shukran.
Tido Spencer, asante sana ndugu yangu nyuma ya mitambo, pamoja na Bragen Maina, CEO boss mwenyewe bila shaka Mwalimu Maguzo, tuna appreciate sana. Asanteni sana nyote na nyote ambao mmeweza kutundika comment zenu katika safu yetu ya comments, tuna appreciate sana michango yenu, likes zenu tunazi appreciate sana. Basi hadi kesho inshallah, kuna utaratibu wa vipindi ambavyo tutavipisha hewani, na ikiwa kuna vipindi ambavyo hujaviona, kumbuka unaweza kwenda wakati wote katika ukurasa wetu wa Facebook, katika ukurasa ama katika YouTube handle yetu pale utapata vipindi vingi tu na habari zetu pale utapitia, na tutakuomba kwamba uweze kulike page kama ile na zaidi kuweza kupenda vipindi vyetu kupitia likes zenu. Na zaidi ya yote nafikiria kwamba tunapatikana katika Instagram na vile vile jina bado tu inakuwa ni Al Shifaa TV, na katika Twitter vile vile Al Shifaa TV Online. Asanteni sana kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Basi takriban dakika 20 zimesalia, adhan itakuwa bila shaka inaingia muda si mrefu. Kwaheri kwa sasa, jioni tulivu, hadi kesho, maasalam.